Maana usipende marafiki wa kidunia kwa sababu the more ni wengi, the more unajiletea shari. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema kuwa katika moja ya maneno yake akasema kuwa la tatakallam fima la ya'nik. Anampatia mtu wasia na yeye ni Amirul Mu'minin, anamwambia wewe usipende kuzungumza sana katika masala hayakuhusu. Usipende kuzungumza katika mambo hayakuhusu. Usipende kuzungumza katika mambo ambao hayakuhusu. Kisha akamwambia wala tamshi ma alfajir, na usizoee kutembea na mtu ambaye ni fajir, mtu muovu, hana kheri, usitembee naye. Usitembee na mtu ambaye kijana ambaye unaona tabia zake si nzuri, mama ambaye unaona kila mkiwa naye lazima umfanye hivi, mzee ambaye unaona mkiwa naye mfanya, huyo si rafiki. Usitembee na mtu ambaye hana kheri. Wala tamshi ma'al fajir, usitembee na mtu muovu kwa sababu atakuja kukufundisha uovu wake, atakuja kukuadhiri katika mambo yake mabaya. Wala usiache ajue siri zako, wala usiache ajue siri zako, wala usishauri watu ambao ni waovu, bali ushauri yule mtu ambaye anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hivyo maneno yetu ya mwisho ni rafiki wako, chagua rafiki ambaye ni mzuri. Chagua rafiki ambaye unajua tukiwa naye mimi sina wasiwasi kuwa siwezi teleza katika maovu, ili yaumul qiyama mtakuwa pamoja kuelekea peponi. Lakini hawa ukichagua rafiki ambaye hana kheri, ndio hao tumeambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-akhilau yauma idhin ba'dhukum li ba'dhin adubun, marafiki siku hiyo watakuwa wao kwa wao ni maadui. Wansur man nasara dinak Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Wansur man nasara dinak Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah.